Unaweka maisha yako private sana, hasa ya kifamilia na vitu kama hivyo. Siri ni nini? Kwa sababu naona watu wengi hasa watu maarufu wamekuwa wakiweka wazi watoto wao, waume zao na vitu kama hivyo. Why wewe hauweki hivyo like?
Kama nilivyosema awali, unatakiwa ujue kuchuja. Unataka kumjua Batuli actress au unataka kunijua mimi kama mimi mwenyewe Yobnesh? Kwa hiyo kama unataka kumjua Batuli, tutaishia pale kwenye kazi na kitu ambacho nitakachokuwa nimepost. Huku kwenye familia, ndio maana inaitwa familia, watajua familia yangu.
Lakini sasa watu wengi wanatumia familia kama ni sehemu ya biashara.
Yeah.
I mean, kupost watoto, post familia yako, kuna kuandika proposal. Wewe unaonaje katika hilo wazi kwenye biashara, familia yako ifanywe kwa biashara?
Sasa inategemea. Unajua hawa watoto wetu au hizi familia zetu pia nao wana ndoto zao. Inawezekana mtoto wako na ndoto yako haviendani. Yeye ana ndoto yake tofauti. Mtu anataka kuwa daktari. Biashara gani tena hapo mnaweza mkakaa mkazungumza na mwanao? Mtoto anataka kuwa labda kuwa pilot. Utakuja kumwambia twende kwenye interview, sisi twende kwenye film, sisi twende kwenye tuzo za muziki. Haiwezekani. Kwa hiyo watoto wetu, kwa mfano mimi ni mzazi ambaye niko huru. Namsikiliza mtoto, unataka nini, unapenda nini? Then nampa support. Mimi mtoto wangu wa kwanza kuna kitu ambacho anapenda na ndio sasa hivi anasomea, lakini pia ana talent ambayo mimi sijasomea, like kupiga vinanda, vitu kama hivyo. Mtoto wangu wa pili nje ya masomo yake na plani yake ya kwenda kuwa anacheza mpira. Unaona? Kwa hiyo siwezi nikaanza kumwambia mtoto wangu twende tufanye kitu fulani kwenye mtandao nipate hela. No, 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 no.
Okay.
Bahati nzuri pia mimi watoto wangu sio wadogo, ni wakubwa. Mmoja yuko form 6, mmoja yuko form 4. Kwenye watoto ambao tayari wanajitambua, huwezi kuwapeleka peleka tu. Hata kama kuna kitu ambacho utapenda, wakashindwa labda kukwambia kama mama sisi hicho no, kuna njia atapita, kuna mdogo wangu aweza kupita, bwana anko, ambie bwana mama sisi hiki, au atakuja tu wenyewe face to face, bwana mama sisi tunataka hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo kama mzazi unatakiwa pia usikilize ndoto za watoto wako, kwa sababu hata mimi kuna mtu ambaye alinisikiliza.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa.
Okay.
Hapo hapo Batuli, sidhani kama Niki ushakuona Batuli yuko close na baadhi ya marafiki wa Kiheng. Sana sana katika mitandao tunamuona yuko peke yake kuposti. Nataka nifahamu, wewe so mtu ambaye unaamini katika ushikaji wa kupostiana, ushikaji wa kula bata, ushikaji wa kubang na watu.
Naweza nikakujibu jambo ambalo usiamini. Bwana, natoka na wenzangu sana tu. Ila nyinyi mkipiga picha mimi inabidi mnitoe. Sihitaji hayo maisha kwenye mitandao. Kama nimekuja kwenye party yako, umenialika mimi, nakuja kwenye party, muda ukifika nitaondoka. Kama kuna kitu nafanya nje ya hapo sawa, lakini kama ni party mimi na mipaka yangu. Okay, kwamba moja kwenye party baada ya muda fulani mimi nitaondoka. So unaweza ukapost, mimi either nikawa nyuma ya kamera, sitaki picha au vyovyote, lakini tunashirikiana na wenzangu kwenye kila kitu, hasa masuala ambayo ni muhimu. Kwenye kitu kama party parties, ma birthday, manini, sio kwamba hicho sio kitu muhimu sana. Kwenye maisha ya birthday ni kupunguza umri.
Okay. Okay.
Kupunguza umri unasherehekea nini? Kwa mimi lakini. Kwa hiyo unaweza tu ukafurahia kwamba umri umeongezeka, namshukuru Mungu, lakini kwangu mimi ni kitu ambacho kina furaha afu kina huzuni at the same time.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa, Batuli, is it okay kwa mzazi wa kike au wa kiume kuingilia mahusiano ya mtoto wake?
Mzazi ni Mungu wa pili duniani.
Okay.
Mimi ni mama. Kwa hiyo watoto wangu bado hawajafikia umri wa mahusiano, lakini pia siwezi kujua kwa sababu ni watoto wa kiume wako huko mashuleni, you never know. But nawashauri, mama, baba ni Mungu wa pili duniani. Kwa nini Mungu asingetushusha tu kama tuangusha hivi kama mawe kwamba kwa nini umepita tumboni kwa mama yako, baba yako akulee, usomeshwe, ulelewe, kwa nini? Ina maana kwamba Mungu ametaka hawa watu waje kuwa walinzi kwako. Kila kilichozaliwa kina mama yake, hata kuku atembea na watoto wake wengi 6, 7, 8, okay? It means kwamba yule ndo anawaongoza wale watoto na Mungu ndo amempa mamlaka. Kwa hiyo mzazi ni Mungu wa pili. Na asiyemsikiliza mzazi wake na alaaniwe.
Okay. Sawa, okay, sawa.
Mzazi ni mtu muhimu sana.
Nimekuuliza hili kwa sababu mostly tunajifunza kupitia nyewe waigizaji na of course hata kile ambacho mmekuwa mkipresent kwenye TV ni kwa lengo la kutufundisha sisi ambao tunawatazama kwenye runinga na vitu kama hivyo. Tuliona kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao kuhusiana na Wema Sepetu na mama yake. Tuliona mama aliongea kwa upande wake kama mzazi, lakini pia tukaja tukaona comment ya Wema Sepetu kwenye Instagram na vitu kama hivyo. Nije kwako kama mama lakini pia kama mwigizaji au kama dada, ningependa nisikie comment yako kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kama kuna ushauri au kuna lolote.
Mtanisamee kidogo, nisingependa kuingilia maisha ya familia nyingine. Ningetamani tuongee maisha ya familia yangu mimi kama mimi, kwa sababu kila familia ina malezi yake, ina aina fulani ya maisha ambayo labda wameishi. Kwa mimi siwezi kuingilia hilo, ila narudia pale pale, mzazi ni Mungu wa pili duniani. Tuheshimu, tuwasikilize, tuwape nafasi.
Sawa.
Nilifanya interview na mchungaji Hananja, nafikiri ni mchungaji maarufu.
Alitoa tu comment kwamba kuna umri mtoto akifikia, mama inabidi umuombe ridhaa ya wewe kumpangia vitu ama hata kumtuma pia. Bwana mwanangu, utakuwa na muda. Mwanangu, naomba tuzungumze kuhusu kitu fulani kitu fulani. Umesema mama ni Mungu wa pili dunia, lakini kijana anakuwa tayari, dada Batuli anakuwa na maamuzi yake binafsi, anataka kutengeneza empire yake. Unaonaje ukimwachia mtoto uhuru, hata kama wewe ni kweli ni, lakini anaona mimi sahihi, mwambie bwana usimuoe mtu fulani, lakini anaona ni sahihi kwake. Wewe ni mzazi wa design hiyo, kumwachia mtoto wako amue, kwa sababu tayari amekuwa na ni human being, ana maamuzi yake, ana choice zake.
Mtoto akikua anamzaa mama yake au bado tena anaendelea kuwa mtoto?
Anaendelea kuwa mtoto.
Anaweza kwa kuwa sasa ukamzaa babako, utabaki kuwa. Kila mtu acheze nafasi yake. Mama, baba ana umuhimu kwenye maisha yetu, wapewe nafasi, wasikilizwe. Hata kama mawazo yao hutoafiki, kuna aina fulani kwenye familia tuna jamani, tuna mabibi, tuna mababu, tuna wajomba, tuna washangazi ambao wanamudu bi mkubwa au baba. Kwa hiyo wale kama familia mnaweza mkazungumza. Mtanisamee kidogo. Mimi kidogo nina malezi ya tofauti labda kutokana pia na asili ya wazazi wangu, lakini inawezekana mzazi wangu akaa hajafanya kitu sahihi kwangu, lakini sina mamlaka ya kumsahihisha.
Hata akizingua kiasi gani, unaweza kumwambia mama pale, mama umezingua kidogo.
Sina mamlaka ya kumsahihisha mzazi wangu. Mzazi wangu yuko sahihi. Mimi hapa mzazi wangu.
Kitokea kitu nakifanya ambacho kinaenda kumletea side effects kwake yeye, utakaa kimya Batuli kwa sababu ni mzazi.
Hakuna mzazi ambaye anamtakia mtoto wake mabaya. Mimi ni mama. Do you have kids? Unao?
Mimi sina mtoto.
Mtu ambaye ana watoto hawezi kuelewa hili.
For sure.
Ehe. Ukiwa na watoto hakuna mtu anataka mtoto wake akawe mwizi, akawe jambazi, apoteze, afilisike au chochote kile kibaya. Mzazi nishasema ni mlinzi. Mungu kampa kibali cha kukulinda. Mzazi ana macho mawili ya uzazi, afa na jicho la tatu ambalo anapewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukimsikiliza mzazi, kuna ambayo kama binadamu unaweza usiafiki, lakini kuna aina au kuna jinsi ya kuongea na mzazi wako.
Okay.
Sawa bana, mimi nimemaliza. Cha mwisho, watu wanatamani kuona siku moja Batuli anapeleka movie fulani hivi, unajua series fulani hivi bovu humo ndani, mambo tu ya maisha maisha tu, ma inspiration manini. Umefikiria kuja na series yako maybe? Na naamini watu watasupport sana kwa sababu wanakusubiri kwa hamu.
Kwanza kabisa nilikuwa nakata mwili. Unajua nilikuwa na kilo 121. So now nimefika 88, bado tatu nifike 85. Then naamini kuanzia Januari tutakutana. Kama mlivyoona pale nilikuwa naongea na Azam. Kwa hiyo mwakani nadhani watapata wanachokitaka. Hasa mashabiki zangu, lakini pia wasichana. Wasichana ambao wanatamani, tufanye kazi na wewe, tufanye kazi na wewe, au hata wavulana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitarudi kwa staili nyingine kabisa kwa Batuli ambao hamumfahamu.
Tunakushukuru sana.
Asanteni.
Asante.